Inawezekana pia kuna mmoja wawili wenye mali zimeungua kabisa na walikuwa na mikopo benki, wenye mikopo na walikuwa wanaendelea kufanya marejesho kupitia mauzo haya. Tume ile itapata taarifa za kila mmoja mwenye mkopo rasmi, yule taasisi za fedha rasmi, ili tuzungumze nao waongeze muda, waache kipindi hiki cha tafurani yako wewe mkopaji, ili upate nafasi pia ya kuja kukopa kulipa huko baadaye pindi utakapokuwa umetulia. Hizi benki ni zetu, tunazungumza lugha moja na serikali. Tuliwasihi wawakopeshe wajasiriamali na wakakubali kufanya hivyo kwa masharti ya kulipa, kurejesha kupitia biashara. Sasa biashara imeungua, naamini mabenki yatatuelewa, hasa wale ambao wamekopa fedha benki. Wakati huu wa tukio hili, na wasihi sana wafanyabiashara wote wana Dar es Salaam, muwe watulivu, muwe watulivu, kwa sababu serikali ipo na itaendelea kuwepo hapa mpaka tutakapojua nini chanzo cha moto huu, nani kisababishi cha moto huo, ili sasa hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Tunajua eneo kama hili na tukio kama hili linapotokea kunakuwa na maneno mengi sana, lakini nawasihi mtulie, serikali ipo na itafanya kazi yake.